Saa chache ikiwa zimesalia kabla ya kilele cha maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam mwaka huu 2024. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia. Katika msimu huu unaendelea kushika kasi. Hapa nilipo nipo ndani ya tenti la Katavi, na katika ndani ya tenti hili kuna taasisi mbalimbali ambazo zinaonyesha maonesho haya. Miongoni mwa taasisi hizo ni Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania, TPHPA. Wao wanakuambia TPHPA, afya ya mimea, afya ya mimea TPHPA. Kwa kuwa niko hapa leo, tutaweza kupata picha ya kile ambacho wamekuja kufanya katika maonesho haya. Kwa hiyo nitaanza kuzungumza na Dr. Sospeter Kabululu, huyu ni afisa mwandamizi mkuu kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea hapa nchini. Kwanza hongereni kwa kuja katika maonesho haya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru. Sisi ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida, pia nasi tumeungana na taasisi pamoja na wadau wengine mbalimbali kushiriki kwenye maonyesho haya ya 48 ya biashara hapa Dar es Salaam yenye kauli mbiu ya kwamba Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sisi kama mamlaka pia tumekuja kwa ajili ya kutoa huduma na elimu mbalimbali zitakazowezesha kufikia ile kauli mbiu. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu inahusika na kuhakikisha usalama wa afya ya mimea katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba ni kudhibiti visumbufu ambavyo vinaleta shida kwenye kilimo chetu cha Tanzania, lakini na kwenye biashara ya mazao, mazao yanayokwenda nje ya nchi na mazao yanayotoka nje ya nchi kuja Tanzania. Mamlaka yetu inahusika katika eneo hilo kuhakikisha kwamba tunadhibiti visumbufu vyote ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwenye kilimo chetu cha Tanzania. Kwa hiyo tunao wataalamu mbalimbali ambao watatoa elimu, lakini na huduma zingine zitatolewa hapa hapa. Kwa mfano, vyeti vya usafi wa mimea, phytosanitary certificates, kwa yule mfanyabiashara ambaye amekwisha kuanza taratibu za kusafirisha mazao kwenda nje, wataalamu wako hapa na wanatoa huduma na vyeti vitapatikana hapa hapa. Lakini pia mamlaka hii inahusika pia na udhibiti wa biashara ya viuatilifu. Tunajua kabisa kilimo chetu cha Tanzania pamoja na juhudi zingine ambazo zinafanyika, lakini ili kudhibiti visumbufu viuatilifu vinatumika. Sasa biashara hiyo viuatilifu, ambayo viuatilifu hivi ni sumu, inadhibitiwa na mamlaka yetu.
Na visumbufu ni vitu gani? Bila shaka Mtanzania atapenda kufahamu visumbufu,
Asante sana. Visumbufu maana yake ni wale wadudu na vimelea ambavyo vinaleta changamoto kwenye kilimo. Wadudu ambao wanashambulia mazao na kuyaharibu, lakini na vimelea ambavyo vinaleta magonjwa kwenye mazao, mfano fungus, bacteria, virus na kadhalika. Kwa hiyo wadudu na hivi vimelea ukiviweka kwenye kundi moja, hivi ndio vinaitwa visumbufu. Na hivi ndio changamoto kubwa sana kwenye biashara na shughuli ya kilimo Tanzania. Kwa hiyo mamlaka yetu ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba inadhibiti hivi visumbufu. Kwanza ni kuhakikisha vile visumbufu vya hatari vya kikarantini ambavyo vikishaingia katika nchi vinaleta madhara makubwa sana katika kilimo. Kwa hiyo ni kuhakikisha haviingii, kama viko kwenye nchi zetu za jirani visiingie kwetu, lakini na sisi tunawalinda majirani zetu kuhakikisha tatizo lote lililokuwepo humu ndani ya nchi lisisambae, tulidhibiti humu humu na kulimaliza humu humu. Nimezungumza pia kuhusu biashara ya viuatilifu kwamba mamlaka yetu inahusika na kudhibiti biashara na mnyororo mzima wa biashara ya viuatilifu toka vimetengenezwa, vimeingia hapa nchini au kama vimetengenezewa hapa nchini, ni lazima vipitie katika mamlaka yetu, vikaguliwe katika ngazi ya maabara kuhakikisha kwamba vile viambata vyote vilivyoko vile ni sahihi na ndivyo vilivyoonyeshwa na mzalishaji.
viuatilifu.
Lakini pia kuhakikisha kwamba kiuatilifu hicho tunakwenda kukijaribu shambani. Kama kiuatilifu kinakuja kinaelezea kwamba kinadhibiti kisumbufu, labda kwa mfano kantangaze, ni lazima mamlaka yetu kwa kushirikiana na wadau wengine vinakwenda kufanyiwa majaribio shambani kuhakikisha kwamba kile kinachosemwa kinadhibitiwa, tukithibitishe kabla hatujaruhusu ingie sokoni. Lakini mamlaka yetu pia inahusika na uhifadhi wa bioanuai, na kwa eneo hilo tuna vitengo vikubwa viwili ambavyo vinafanya kazi kubwa ya uhifadhi wa bioanuai.
Kwanza tuna National Herbarium of Tanzania. National Herbarium of Tanzania ni kitengo kinachohusika na uhifadhi wa sampuli kavu pamoja na taarifa zote, na mfano wake ni kama hizi. Sampuli kavu zinakuwa zimehifadhiwa na taarifa zake na majina yake na koo zake na familia zake, na sisi tuna wataalamu ambao wanaweza wakaelezea kuhusu familia, koo, lakini pia na faida zake kwenye jamii ni zipi mimea hii ambayo ni ya asili.
Yeah. Naona hii.
Lakini pia tuna kitengo cha pili ambacho kinahusika na masuala ya bayoanuai, ni kitengo cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea. Mamlaka hii pia kupitia kitengo hiki imepewa jukumu kubwa la kuhakikisha mazao na mbegu zetu za asili zinakusanywa, zinahifadhiwa ili zisipotee, kwa sababu sasa hivi kuna maendeleo yamefanya mbegu zetu za asili zinapotea. Mbegu nyingi zimekuja, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi, kuna mimea inashindwa kustahimili, inapotea. Kwa hiyo kitengo hiki kimehifadhi hizo bayoanuai na nasaba ziko kwenye Benki ya Taifa ya Mbegu, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, na wakati wowote jamii ikitaka mbegu hizi itazipata.
Asante. Zipo hapa.
Yes.
I say maelezo ya kina kutoka kwa Dr. Sospeter Kabululu, afisa mwandamizi huyu mkuu kitengo cha taifa cha hifadhi ya vinasaba au nasaba za mimea. Kwa kina, mfika hapa kwenye banda lao la TPHPA uweze kunoa au bongo na kufahamu namna gani Tanzania imejipanga kuhakikisha kwamba mazao yetu yanakuwa na afya. Kwa hiyo bado naendelea kuwa hapa kwa sababu vipo vitengo mbalimbali kama ambavyo amezungumza dokta. Tutawatembelea huko kuona je, wao kwenye maonesho haya wanakuelimisha nini mwananchi. Hem, twende.
Mimi naitwa Gloria Wapalila, ni afisa mwandamizi katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Karibuni katika banda letu la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, na tunawakaribisha wadau wote katika idara yetu inayohusika na usimamizi wa viuatilifu. Nikisema viuatilifu, kuna baadhi wamekuwa wakiniuliza, lakini viuatilifu ni sumu zinazotumika kuua wadudu wa mashambani. Ni mfano wake ni hii kiuatilifu, chupa yake ni hii, na hizi ni sumu, na hivyo kwa sababu ni sumu inabidi tuzidhibiti na tuzisajili pia kuhakiki ubora yake. Kwa hiyo hapa tunatoa elimu jinsi gani ya kuweza kusajili viuatilifu Tanzania. Mkulima akija au mfanyabiashara wowote, tutampa elimu jinsi gani ya kufanya usajili wa viuatilifu ili viweze kutumika nchini. Lakini pia tutamuelimisha juu ya kazi za udhibiti ambazo mamlaka yetu inazifanya. Mamlaka yetu inafanya ukaguzi wa viuatilifu vilivyopo kwenye masoko mbalimbali, kwenye maduka mbalimbali yanayouzwa. Tunafanyaje ukaguzi? Tunaenda kule na kuhakiki, tunachukua sampuli na kuzipeleka maabara ili kuweza kuthibitisha ubora wake kama uko sawasawa na yale matakwa wakati wa kufanya usajili. Kwa hiyo huwa tunahakiki ubora wa viuatilifu vinavyouzwa nchini. Lakini pia huwa tunafanya ukaguzi wa viuatilifu vyote vinavyoingia nchini, vinavyo kupitia bandari au kupitia airport. Kwa hiyo tunachukua pia sampuli na kuweza kuzipeleka maabara na kuthibitisha ubora wake kabla havijauzwa kwa wakulima au wananchi kwa ujumla. Lakini pia mamlaka inahusika pia na kutoa elimu kwa wafanyabiashara na kwa wakulima jinsi ya kutumia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Tunawaambia jinsi gani ya kujikinga wakiwa wamevaa haya makoti kama hivi, jinsi ya kujikinga yeah.
Kama hivi, kama hivi, unaona? Madam Gloria, sogea, tunatuambia ni kifaa gani hiki.
Lazima wale wapuliziaji wawe wamejikinga wakiwa wamevaa koti kubwa la namna hii ambalo litamkinga ili kile kiuatilifu kisiweze kugusa ngozi.
Kisidhuru.
Lakini pia atavaa miwani mikubwa kwa ajili ya kuweza kujikinga macho na pua pia, hii ni
Hii yote kwa afya ya mtumiaji, ya mkulima.
kwa ajili ya yes. Na pia atavaa boot na gloves mkononi kuhakikisha kwamba kiuatilifu hakimgusi kwa njia yoyote ili asipate madhara.
Sumu ya kulia wadudu.
Lakini
Yaani inaenda kwenye sumu ya kulia wadudu
hii kwa sababu ni sumu, lazima idhibiti na lazima ujilinde. Sawa sawa. Kwa hiyo pia sisi tunatoa vibali au licensing, wengine wanaita license. Tunatoa vibali kwa wafanyabiashara wa viuatilifu.
Wafanyabiashara wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Tunaanza wale watengenezaji wenye viwanda wanaotengeneza viuatilifu tunaita manufacturers au formulators, lakini pia waagizaji importers wanaoagiza kutoka nje, lakini wale wanaouza kwa ujumla wholesalers, lakini pia wale wanaouza kwa rejareja kwenye maduka madogo retails, pia wafukizaji wale wanafanya fumigation. Sisi tunawakagua na kuwapa vibali vya kufanya hiyo kazi ya ufukizaji.
Na mkikuta hawajakizi ubora mnaotaka au viwango vile, hatua gani mnachukua? Mnayo meno TPHPA?
Tuna meno kabisa, tuna meno kabisa, yanauma tena.
Meno gani yanauma?
Ukiuka sheria yetu ya afya ya mimea unapata kuna fine ambayo tunaweza au tunaweza kukushtaki tukaanzisha kesi, lakini pia tunaweza kukupiga fine kwa wale ambao wamekiuka sheria na taratibu zetu za afya ya mimea.
Asante Gloria.
Ndio.
Haya, Gloria Wapalila huyo. Huyu ni afisa kabisa mwandamizi swala ya ukaguzi na udhibiti, mambo yote hayo. Bila shaka we kama ni mwananchi umejiandaa kuja kwenye msimu huu wa Sabasaba, usikose kufika hapa kwenye banda lao la TPHPA, na mengi utajifunza kama hivi tumeweza kufahamu viuatilifu ni nini. Kwa hiyo tuna enjoy kwa kweli. Bado niko hapa na kwenda kukamilisha sasa na wataalamu wengine, wao watuambie, je, wao kuna huduma gani zingine ndani ya TPHPA
Naitwa Christian Maige, ni afisa kilimo anatokea kwenye kitengo cha teknolojia za unyunyiziaji wa viuatilifu. Kitengo hiki kinajihusisha na kufanya tathmini ya vinyunyizi na vile vile kusajili vinyunyizi. Ninaposema vinyunyizi namaanisha ni hivi vifaa ambavyo vinatumika kunyunyizia viuatilifu mashambani au hata sehemu za majumbani. Kitengo hiki pia kinashughulika na kutoa elimu kwa wakulima au wadau juu ya matumizi sahihi au unyunyiziaji sahihi wa viuatilifu. Sasa kwa hapa tumekuja na baadhi ya teknolojia ambazo zimeshasajiliwa hapa nchini na hivyo zinatumika katika kunyunyizia viuatilifu. Nitaanza kwa kuelezea bomba hii hapa.
kama hili hapa, kama tena Honda kabisa. Mtazamaji unaiona hii Honda.
Bomba hii inaitwa power sprayer. Kazi ya bomba hii ni kunyunyizia viuatilifu ambavyo viko katika hali ya kimiminika katika mazao ya miti kwa lengo la kuzuia au kuua aidha wadudu au fungus kuvu. Kwa maana hiyo, bomba hii ina uwezo wa kurusha mbali hata kama mti ni mrefu, korosho, embe na kadhalika. Ina uwezo wa kurusha mbali na kufikisha kiuatilifu kwenye sehemu uliyokusudia. Inatumia engine, unaweka petroli na unawasha, unaweza kunyunyizia viuatilifu. Bomba nyingine ni hii hapa, inaitwa mist and dust blower au kwa Kiswahili ni bomba mbeleko, lakini inatumia engine. Bomba hii pia inatumia petroli na unawasha, ina engine yake hapa. Inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuua wadudu au kuvu katika mazao ya miti vile vile kama korosho, embe na kadhalika. Bomba hii ina uwezo wa kunyunyiza kiuatilifu ambacho kipo katika hali ya kimiminika au kiuatilifu ambacho kipo katika hali ya unga dust kama sulfur. Inatumika sana kwenye mazao ya korosho kuzuia ubwiriunga. Bomba hii ina uwezo wa kufanya kazi zote hizo mbili.
Lakini wakulima wataweza kumudu kupata, maana ukitumia petroli ni lazima uwe na kipato. Hii inakuwaje?
Wakulima wana uwezo wa kupata kwa sababu zipo za standard tofauti tofauti, na sisi kwenye usajili wetu huwa tunaangalia yani minimum requirement, vile vigezo vya chini kabisa ndo tunaipa usajili, ili walau kila mkulima wa kipato tofauti tofauti waweze kumudu kununua bomba hizo. Kwa hiyo ni zipo katika wameendelea, na wakulima wa sasa hivi sio wanyonge sana.
Na wakulima wa leo wameendelea, kwa hiyo wana uwezo yeah.
Wana uwezo wa kumudu,
Maana kilimo biashara, wanafanya biashara.
wanafanya biashara. Sawa. Bomba nyingine au teknolojia nyingine tulionayo hapa ni bomba ya kawaida, bomba mbeleko ya kubeba mgongoni. Hii bomba ni ya kuchaji, inaitwa electrical knapsack sprayer. Unachaji kwa umeme, unaingia nao shambani. Ina uwezo wa kukaa na chaji masaa 8 mpaka 9 ikiwa inafanya kazi.
Na kilimo cha kisasa hiki.
Kilimo cha kisasa. Kwa hiyo ile swala la kupampu, kuchosha mkono, inakuwa inakurahisishia, unapunguza ile nguvu ya kutumia. Unaingia nayo shambani, unaweza ukafanya kazi. Na bomba nyingine ni hii hapa ya mgongoni ya kawaida.
ambayo yenyewe ni ya kupampu. Sasa una operate manually, una pampu inajaza pressure, unaingia shambani kunyunyiza. Lakini kwenye hizi bomba, hasa hasa hizi bomba ambazo zinatumika hasa na wakulima wa Kitanzania, kuna kifaa kinaitwa nozo. Ni kifaa muhimu sana, ni kifaa ambacho kinavunja vunja kimiminika kilichopo humu kutengeneza matone ambao sasa yanaenda kwenye target uliokusudia na kuweza kudhibiti visumbufu. Mara nyingi kumekuwa na makosa yanafanyika katika unyunyiziaji, kwa maana wanyunyiziaji wanafunga aina moja ya nozo wanatumia katika matumizi yote, wakati kila nozo ina kazi yake tofauti na nozo nyingine. Kwa hiyo nitazielezea kwa haraka haraka ili walau wakulima waweze kupata hiyo elimu. Nitaanza na nozo hii. Hii nozo inaitwa pia nozo, inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuua wadudu au kuvu, fungus. Kwa hiyo unanyunyiza viuatilifu vya wadudu au vya kuua kuvu. Kuna nozo nyingine hii hapa inaitwa fan nozo au nozo bapa. Hii nozo ukiangalia imekaa kama mdomo wa bata. Inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuulia magugu, basi magugu au sumu za ukoko za majumbani. Kuna nozo nyingine hii hapa inaitwa nozo mkato au deflector nozo. Inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuulia magugu vile vile. Inachanua, inatengeneza mnyunyizo ambao ni wa kuchanua, kwa hiyo inakava eneo kubwa.
Asante, asante. Siwezi kutoka hapa kwa sababu ni pa muhimu sana kwenye idara hii ambayo inajishughulisha na masuala ya usafi wa mimea na bidhaa zake pamoja na masoko. Kama hivi kuna bidhaa kama hii, hili ni parachichi. Kwa hiyo pengine masuala ya usafi na masoko na vitu kama hivyo ni muhimu sana katika ukuaji wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo mwenyeji wangu hapa ni Heri Kateme, yeye ni afisa mfawidhi TPHPA bandari ya Dar es Salaam. Kwanza hongereni kwa Sabasaba ambayo inanoga kiukweli.
Asante sana, asante sana. Ndio.
Vipi, tuambie basi wajibu hasa wa eneo hili, idara hii.
Idara hii wajibu wake mkubwa ni kuhakikisha tunalinda masoko ya bidhaa zetu tulionayo tayari, lakini pia tunafungua masoko mapya ambayo hatukuwa nayo hapo awali. Ndio. Na meza hii kwa Sabasaba hii tumekuja na baadhi ya teknolojia na baadhi ya vitu vinavyotusaidia katika kutimiza majukumu yetu. Kwa mfano hapa tunayo drone. Hii ni drone maalum kwa ajili ya surveillance, kwa maana kwamba tunaitumia kukusanya taarifa zinazotuwezesha kuendelea kuhifadhi masoko ya nje ya nchi ambayo tunayo tayari, lakini pia taarifa hizo zinatusaidia kupata masoko mapya ambayo tungetamani wakulima wetu waweze kuyapata na kupata bei bora zaidi kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo zinazozalishwa hapa nchini. Ndio. Na tunayo pia aina nyingine ya drone ambayo ni kubwa kidogo, ambayo mbali na surveillance inafanya kazi pia ya kunyunyiza dawa, kwa maana kwamba inalo tenki, ila tunaweza kuituma na ikanyunyiza dawa sehemu ambazo hazifikiki kirahisi kwa njia nyingine za kunyunyiza dawa. Ndio. Lakini pia kama unavyoona, mbali na drone tunavyo vifaa tunavyovitumia kwa ajili ya import na export certification. Kwa mfano tunayo sieve ambayo tunaitumia kuchekecha ili kuona kama bidhaa tunazo zilizoingia nchini zina mbegu za magugu ambazo haziruhusiwi kuingia nchini ama kitu chochote ambacho hakitakiwa kuingia nchini. Sio kama unavyoiona mezani hapa.
Yeah. Nini ndio nini inasema?
Hii ni sieve ama
Si? Si. Yeah, chekecheo, yes.
chekecheo. Chekecheo hii inatumika kuchekecha kitu chochote ambayo kama unavyoiona ina matundu yenye saizi tofauti ya juu na ya chini. Maana yake kile tunachokikusudia kitabaki juu ama chini hapa, na kile ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye shehena hiyo kitabaki chini hapa, na sisi baada ya hapo tutaweza kujua kama palikuwa na vitu ambavyo havitakiwa kuingia nchini ili tuweze kuvidhibiti kabla havijafika kwa jamii.
Naona hiki pia hili nini tena?
Pia hii tunasema ni magnifying lens. Ni lens ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuona vitu ambavyo ni vidogo, hatuwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Hii ni Mwendelezo wa hii nyingine ambayo imeboreshwa. Hii ni ndogo na ni ya kawaida, lakini hii pia ni kubwa, ina uwezo mkubwa zaidi na inayo taa yake inayowaka. Kwa hiyo tunaweza kuitumia kuona vitu ambavyo havionekani kirahisi. Na vifaa vyote hivi tunavitumia katika ukaguzi wetu wa shehena zinazoingia nchini na kutoka kupitia mipaka yetu. Ndio.
Bidhaa kifaa hiki tu kama ni kimoja na bidhaa ni nyingi inakuwaje? Mahitaji ya hiki kifaa yanatosha?
Mahitaji yanatosha kwa maana ya kwamba tunavyo vituo 36 vya mipaka nchi nzima ambavyo vina hivi vifaa vyote tunavyovitumia kwa ajili ya ukaguzi. Na hivi tunavitumia tu pale tunapofanya ukaguzi wa kawaida, kwamba tumeona kitu ambacho tumeshindwa kujiridhisha kwa macho ya kawaida ni nini, basi tunakichukua na kukiweka hapa kwa ajili ya kukitambua. Na endapo tutashindwa kukitambua kwa hapa, huwa tunakichukua kwa njia inayokubalika na kukifikisha maabara kwa ajili ya utambuzi zaidi.
Kuna mfano wa kuangalia hiyo bidhaa, kuna mfano ambao uko hapa tukaangalia huo kwa sasa hivi tukaangalia mfano
Tunaweza kuona kwa sasa kwa mfano nikikuonesha maua haya, unaweza kuona ndugu mtangazaji kwamba kadi inavyozidi kuyapeleka kwa chini, unazidi kuyaona kwamba picha inakuwa.
Lazima tuende kwa vitendo
Kwa hiyo kama palikuwa na kitu kidogo ambacho awali ulishindwa kukiona kwa macho yako ya kawaida, ukikiona kupitia kifaa hiki ni rahisi kutambua vile vitu vidogo vidogo sana ambavyo huwezi kuviona na kuvitambua kwa macho madogo.
ambacho kipo.
Kwa hiyo pia inatusaidia kuona wadudu.
Unapoangalia unafanyaje? Unatumia njia gani kuangalia hii?
Unatumia tu jicho moja, ukiweka usawa huu unaweza kuona. Nafikiri kwa hapo ulipokaa unaweza kuona vizuri kwamba kama kulikuwa na kitu ambacho nilishindwa kukiona kwa macho yangu ya kawaida, lakini kupitia lenzi hii naweza kukiona na kukitambua kwa urahisi zaidi.
Nimeona pia hii maparachichi haya.
Ndio.
Kwa nini yako hapa?
Maparachichi yako hapa, kama nilivyosema, hii ni idara inayohusika na masoko na hasa masoko ya kimataifa. Parachichi ni moja ya mazao yetu ya kimkakati kama nchi, na sera iko kuwezesha uzalishaji wa parachichi zaidi, lakini pia upatikanaji wa masoko ya parachichi zaidi na kuyatunza yale ambayo tunayo. Hii ni parachichi aina ya As kwa maana ya variety, na ndo variety pendwa kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo hapa tunawaonesha wateja ni namna gani standard ya uandaaji na ufungaji wa mzigo kwa ajili ya kuingia kwenye soko la kimataifa. Kama unavyoziona hizi box zimetengenezwa maalum kwa ajili hiyo na mpangilio, manake box moja inakaa juu ya box nyingine bila kuyaumiza matunda yaliyoko chini ya box ya chini.
Kwa mpangilio
Lakini pia kama unavyoweza kuona kuna kodi hapa. Hii code manake tunaweka sticker. Sticker inakuwa na namba ambayo kila mzalishaji wa parachichi amesajiliwa, anayo namba yake ambayo inamtambulisha yeye, kwa maana ya kwamba matakwa ya masoko ya kimataifa yanatutaka tuwe na traceability system, kwamba endapo kutakuwa na jambo lolote, hata kama mzigo ulikuwa umefika tayari kwenye nchi husika, tuweze kujua mzigo huo ulitoka wapi na ulizalishwa na nani. Kwa hiyo hiyo ndo standard kama unavyoweza kuiona hapa inavyoonekana.
Na inawasaidiaje ukiacha masuala ya bidhaa kuuzwa nje?
Ndio.
Kwa hapa kwenye masoko yetu ya ndani mnawasaidiaje wakulima wa parachichi wauze kwa kuzingatia usafi na ubora? Maana sisi kwa masokoni tena si wanunuaji tunaenda mpaka tunayashika maparachichi. Hii hivi limeiva au vipi? Ni mnatoaje elimu kuboresha ndani
Sawa. Tunazo kanda 7 nchi nzima ambazo kwenye kila kanda na tunao watu ambao wanashuka katika level ya chini kabisa ya kuweza kukutana na mkulima mmoja mmoja, wakiwa na lengo kubwa la kumpa elimu ni namna gani aweze kuzalisha bidhaa zake zikiwa na ubora utakaomwezesha kupata soko nzuri hapa nchini, lakini pia kupata soko nje ya nchi kama italazimu kufanya hivyo.
nje?
Ndio, kwa jina anaitwa Kenneth Nyakunga. Mimi ni mtaalamu wa udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia. Karibuni katika banda letu la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Mamlaka yetu ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ina vitengo vingi. Moja kati ya vitengo vyake ni kitengo cha udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia za kibiolojia. Kimsingi ni kitengo cha kitaifa. Kwa hiyo tunafanya nini? Kama mamlaka pia imekuwa ikishauri wakulima, lakini na kufundisha Namna njema ya udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia za kibiolojia. Tunafahamu kwamba mazingira yetu haya ambayo tunayaona leo yametunzwa na vizazi pengine 6, 7, 8 mpaka 10 huko nyuma. Kwa hiyo tunatamani na sisi tuendelee kuyaacha mazingira yetu yakiwa safi na salama, kwanza kwa ajili yetu sisi, lakini pili kwa kizazi chetu. Lakini tusisahau, unapozungumzia habari ya bioanuwai, kuna viumbe vingi ambavyo tunategemeana. Kuna viumbe ambavyo ili sisi tuweze kuishi lazima vyenyewe vifanye jambo. Kwa mfano, tuna nyuki, tuna vipepeo mbalimbali ambao kimsingi wanatumika katika uchavushaji wa mazao ambayo sisi kama wanadamu tunayatumia kwa chakula, lakini kuna mengine inatumika kama mimea dawa. Sasa mamlaka kwa kuona umuhimu huo imekuwa ikifanya tafiti mbalimbali za kufahamu wadudu marafiki, lakini pia kuna aina pia ya fungus ambao ni rafiki kwa mkulima ambao wanaweza wakadhibiti aidha wadudu waharibifu wa mimea au magonjwa ambayo yanaharibu mimea yetu. Kwa hiyo kama mamlaka imekuwa pia na jukumu la udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia na si tu kwa kutumia kemikali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitengo muhimu sana, kwanza kwa zile product au yale mazao ambayo yanazalishwa bila kutumia viuatilifu, badala yake tunatumia hivi tunavyoviita viuatilifu hai. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watazamaji waendelee kujifunza pamoja na sisi. Kuna vitu vingi vya kujifunza vya kudhibiti wadudu kwa njia za kibiolojia. Karibuni sana.